Wako watu wameibuka kidele kuanza kuwasema vibaya viongozi walioko wapi? Amezungumza nafikiri mwenezi na wajumbe wengine, tumezuia, ni marufuku na tushasema hilo jambo. Kama una jambo lako tulia. Lakini la pili, kuna baadhi ya wenye viti wa mitaa na wajumbe wao hawajiamini, wana hofu. Amesema kampendeza kama sijakosea. Sasa kwenye hofu yao inawafanya wanakuwa waziwanda. Najua mziwanda atakimpa chakula anaweza akakataa akaanza kulia. Sisi moye. Sasa ule mziwanda unaopitiliza nao hapana. Kila saa ni kupiga simu kulalamika, kupiga simu kulia. Muda mlionao viongozi, fanyeni kazi. Achaneni na maneno. Huu ndo muda wa maneno. CCM oye. Nadhani nimeelewa vizuri. Lakini jambo la msingi pia, tuepuke makosa tuliyofanya chaguzi za nyuma. Fanyeni tathmini zenu, muone makosa gani mliyafanya kipindi kile, na leo turekebishe. Kuna visa vya uchaguzi uliopita. Kuna watu wana visa. Wanasema sasa usiyempenda kaja na muda wake ndio huu. Kwamba wewe ulinikataa uchaguzi uliopita. Si ndio? Ulinikataa uchaguzi uliopita. Na ni kweli kuna wenyeviti wa mitaa wengine walisimama wakawapinga viongozi wao. Waliwapinga viongozi wa kata na matawi. Mwenyezi Mungu ajalia wale watu wakashinda. CCM oye. Wameshinda wale nao walioshinda wanasema basi ukijua kwenda wenzako tunajua kufanya nini? Wakijua kurudi wanaharibu, tunakiharibu Chama cha Mapinduzi. Sasa nisisitize, tusameane. Inawezekana ugumu uliopewa na huyo mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake ndio umekusaidia wewe kupambana na kushinda. Ungebweteka. CCM oye. Najua mnaelewa vizuri eh? Na rafiki zangu wanaelewa vizuri eh? Na kuna mmoja rafiki yangu sana anaelewa vizuri eh? CCM oye. Sijamtaja jina. Lakini maisheni mahusiano na viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Niombe sana. Hata kama namwona mtendaji wa mtaa, wa kata amefanya jambo sivyo ndivyo, msimdhalilishe. Tumieni njia na taratibu za hekima za kuweza kuzungumza naye au kutufikisha viongozi. Msifike hatua kugombana nao. Wale wapo kufanya kazi kwa niaba yetu. Lakini jamii ya mitaa na wajumbe wenu, jitahidini mtatue kero za watu. Tutakwenda uchaguzi huu, yako mambo makubwa sisi tunahangaika yani, yako madogo ya taka ya sijui posti code baadhi ya maeneo, kuna masuala madogo madogo ya urasimishaji, sijui ulinzi shirikishi, sijui ishi imekwendaje. Haya mambo yaliyoko ndani ya uwezo wenu malizaneni nayo. Sisi chama tubaki na makero makubwa ya miundombinu, ya maji na barabara na mambo mengineyo. CCM oye. Kwa hiyo naamini hayo pia mnaweza kuyafanya. Nikiwa nabakiza dakika moja, nadhani Tausi ananiangalia hajagonga kengele. Ndugu zangu, tunakwenda kwenye ushindi. Sisi kwetu hatuangalii kushinda uchaguzi. Manzese, nitaongea tofauti na maneno mengine. Manzese, nyinyi mna uzoefu wa kushinda nini? CCM oye. Kwa kawaida. Kwa hiyo msisitizo wetu kwenu ni tuhakikishe tunashinda kwa kishindo. Kwa nini? Tunashindaje kwa kishindo? Mmoja, tukateue na kupata wagombea wazuri wenye sifa, sio rafiki na makoto. CCM oye. Lakini la pili, tukafanye ufuatiliaji wa utekelezaji wa ilani, tukaangalie yapi yamefanyika. Na niwapongeze sana hapa Manzese mwenyekiti, nadhani ratiba inaendelea na leo kuna mkutano mwingine baadaye. Kuna mkutano kwa mwenyekiti wangu na nilii pale. Kuna mkutano leo hadhara, si ndio? Mikutano inaendelea kwa maeneo yote. Nawapongeza sana. Tukaendelee kufanya kazi mikutano ile. Tukaijaza mikutano, tukasema inayofanya pale. Changamoto haziishi. Lakini lingine ambalo pia ni muhimu sana sana, niwaombe ndugu zangu, kuweni makini na wanaotuzunguka. Inawezekana ndani yetu wako wengine ambao sio wenzetu. Wanahangaika kutupiga shoti wakati huu, tusihangaike nao, tufanye kazi. Lakini nendeni mkaunde vikosi kazi, vya mnafanya hamasa kwenye kujiandikisha, ulinzi na mengineyo ndani ya chama. Lakini pia wapeni jukumu jumuiya. Tunakwenda kwenye uchaguzi, wote tunatazama viongozi wa chama. Kila jumuiya ina wajibu wake na kuna majukumu yao. Twendeni tukafanye kazi. CCM oye. Ndugu zangu, ushindi ni takwimu. Twendeni tuhakikishe kwamba tunatumia takwimu sahihi kuweza kushinda. Lakini kubwa zaidi, tunajua serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa na mengi kwenye kata yetu ya Manzese, kwenye mitaa yetu. Changamoto zipo, Lakini lazima tukawaeleze watu kwamba pamoja na changamoto hizi chache zilizopo, lakini yako makubwa tumefanya. Leo mnajua kwa miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais, miaka mitatu ya Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani, tumefanya mambo mangapi? Mambo mengi sana ambayo kuna watu walikaa miaka mitano, miaka mingi na washindwa kufanya. CCM oyee! Kwa lazima tusimame kidete na tueleze ambayo yamefanywa na serikali yetu kupitia Mheshimiwa Rais, mbunge wetu, diwani na wenyeviti wa mitaa. CCM oyee! Naamini tukifanya haya yatatusaidia sisi kama Manzese tuweze kusimama na kuwa imara. Maelekezo ya mwisho, tunatoka hapa, nendeni mkafanye vikao, mkashirikishe viongozi wenu wa ngazi za chini kama tulivyowaita hapa, ili muweze kuwaeleza kila ambacho kinatakiwa kupangwa kuelekea uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi ni mchakato, na mchakato wa uchaguzi unaanza sasa hivi. Na kwanza tunakumbushana na kufunguana akili kwamba uchaguzi umefika. Tunachosubiria ni siku ya kupiga kura, ni kilele cha uchaguzi wetu. Kwa mchakato tumeshaanza tayari. Niwasihi sana tujitahidi kadri uwezo wetu, tutekeleze yale ambayo yanapaswa kutekeleza kadri uwezo wetu. Ndugu mwenyekiti, naomba nisisitize mambo yafuatayo. Moja, zoezi la usajili wa wanachama limeendelea. Lile zoezi limekwenda kusaidia kuwafikia asilimia kubwa ya wapiga kura, na zoezi lile ni endelevu. Na hivi ninavyozungumza niwaambie rasmi kwamba zoezi la awamu ya pili limeanza upya tena tena kwa kasi ya 4G, kwa sababu kitakwimu mkipiga hesabu mpaka sasa hivi idadi ya wanachama na idadi ya watu ambao wanatarajia kupiga kura bado hatujafikia lengo. Kwa lazima tuhakikishe tunafikisha kiwango kikubwa, tupate watu wengi watakao kipigia kura Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndio njia ya kupata kura za nje na kupata kura mbalimbali. Kwa hiyo zoezi linaendelea na kazi inaendelea kwa kasi nyingine mpya. Mbili, tunasisitiza kuhusu uundaji wa timu za kampeni, timu za ushindi. Bahati nzuri Manzese mlishalimaliza jambo hili. Sasa jukumu lenu nini? Ni kuhakikisha timu zile zinafanya kazi ipasavyo. Maana kuunda jambo lingine na kutekeleza jambo jingine. Tunasisitiza zile timu zote ziendelee kuwa hai na ziendelee kufanya kazi kwa nguvu kubwa kama ilivyoelekezwa kwa chama na jumuiya zake. Lakini pia tunasisitiziana kuhusu mifuko ya uchaguzi. Ndugu zangu, uchaguzi utafika. Kama hatuna fedha za kufanya pikipiki zitembee, kufanya bajaji zikodiwe, kufanya tukodi mziki, tufanye nini kiende, kama nasema wenzangu, jambo hilo haliwezi kufanyika. Tunasisitiza anzeni mapema harakati za harambee, michango na nini, kuweza kuwafikia walenga mbalimbali ili waweze kuchangia michango hiyo. Lakini pia tunaendelea na zoezi, na hapa nitatoa ufafanuzi na melisikia. Tunasisitiza kuhusu daftari kujiandikisha na maboresho ya daftari la kudumu la mpiga kura CCM oyee. Sasa hapa naombeni mnisikilize kwa makini mno. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Tuna chaguzi mbili mbele yetu. Mnafahamu? Tuna chaguzi ngapi? Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, lakini tuna uchaguzi mkuu wa dola mwakani. Hapo tunaona vizuri. Sasa yako mambo yanakanganya watu. La kwanza, maboresho ya daftari la kudumu la mpiga kura ni kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani 2020 ngapi? Yaani tunaona vizuri hapa. Maboresho ya daftari la kudumu la mpiga kura au kujiandikisha kwenye daftari la kudumu. Ukishasikia kudumu maana yake ni 25 CCM oyee. Na kuna wengine hawajafikia hatua kupewa nini? Sasa wale wenye vyeti ni wale wa kisheria. Hapa mimi nizungumzie wale ambao hawajafika hatua ya kutunukiwa vyeti. Yaani bado hawajaenda Mirembe na hawajapewa vyeti vya Mirembe. Lakini sisi tunawajua kuna watu ambao afya zao za akili zimepoteana kwa sababu ya hali ya maisha, changamoto mbalimbali, kubeba mambo yasiyowahusu. Na hapa nisisitize, ndugu mwenyekiti na wajumbe, katika jambo ambalo tunatuliza wana CCM na viongozi au wanasiasa wa asilimia kubwa, na huenda baadaye yakatuletea shida sana katika umri wetu sisi wadogo, mfano wengine, ni kuweka vitu moyoni. Umegombana na Mgaya, umelijaza moyoni. Umegombana na huyu, umejaza moyoni. Hivi mpaka uchaguzi uishe umegombana wangapi? Huo moyo una nafasi gani ya kuweka mambo yote hayo? CCM oyee. Sasa kwenye afya ya akili na kutunza afya ya akili tunasisitizwa tujifunze kupotezea vitu ambavyo vina nini maana. Ukiona mtu kwa kufata akakwambia wewe ni mshenzi, Akaondoka, na wewe muone yeye ndio mshenzi, si imeisha? Alafu moyoni haipo, maisha yanafanya nini? Itakusaidia hata uso wako ukafanana na umri wako. Maana kuna watu pia uso wake na umri wake haviendani. Mtoto mdogo wa mwaka 2005 lakini ukimwangalia ni kama mtu wa mwaka 85. Sisemi oye. Kwa sababu ya kila saa umeweka vitu moyoni, umekunja uso, ndita zimejazana, mwisho wa siku unaonekana wewe shida. CCM oye. Kwa nasisitiza kuhusu afya ya akili ni muhimu sana. Itatusaidia sisi kuwa na umoja na mshikamano, itasaidia vichwa vyetu kuwa huru, tuache kufuatilia mambo yasiyotuhusu. Wewe mmoja unataka kufuatilia, wewe sijui katibu wa wilaya kafanya nini, mara sijui katibu wa wilaya kanywa bia gani, mara sijui katoka na nani, mara fulani kafanya, hata utaweza kubeba yote pamoja. Mwisho wa siku utakuwa busy na mambo yasiyokuhusu, ukaacha mambo yako ya msingi. CCM oye.
Awe mkazi husika wa eneo husika. Mkazi husika wa eneo husika. Kwenye ukazi, una ukazi wa kupanga, una ukazi wa makazi yako rasmi. Kama ni mkazi wa kupanga, muda wake wa kupanga hapo uanzie miezi 6 kwenda juu. Ana mwezi mmoja, miwili, mitatu, hiyo sifa hana. Miezi 6 atakuwa ameshatambulika kwenye mtaa wote, watu wamemfahamu, tabia zake zinafahamika. Kama anafanya mambo ya hovyo kwa mujibu wa Kampendeza atatambulika. Wakati mwingine tumeambiwa na mwanasaikolojia Baruani ya kwamba maisha ni mchakato wa kutafuta furaha. Ukweli uongo? Na kama ni mchakato wa kutafuta furaha, wako watu wanatafuta furaha, lakini kwa kiongozi furaha inatakiwa iwe na kiasi. Uongo kweli? Sasa wewe Mwembeni upo, sisi kwa sisi upo, Mferejini upo, umezidisha, ufanye kwa kiasi. CCM oye! Kwa hiyo hiyo tutaiangalia kiupekee sana. Awe mkazi halali wa eneo husika. Lakini tumeelekezwa kwa mwana CCM huyo huyo ambaye pia ataenda hata kiserikali, lazima tuhakikishe huyu mgombea tunayemwandaa akili yake iko timamu. Akili, ndugu zangu, akili ni ishu nyingine, na ndio maana amegusa Baruani. Yaani swala la akili, afya ya akili ni muhimu kwenye uchaguzi wowote ule, kwa sababu sheria ya kiserikali inaelekeza akibainika mgombea wako afya yake ya akili haiko sawa, kwa maana ana akili timamu, ikathibitishwa na daktari, hicho kiti amepoteza. Sasa Chama cha Mapinduzi hakiwezi kukosea, na wala hatutaraji Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa hili na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aje ashuhudie eti wilaya ya Ubungo kuna mgombea wa Chama cha Mapinduzi ameenguliwa eti kwa kuwekewa pingamizi na vyama pinzani kwamba hana afya ya akili. Tulikuwa wapi wana CCM? Hiyo inawezekana? Kwa hiyo tuhakikisheni wagombea wetu tumejiridhisha vya kutosha, wawe na akili timamu. Kama mwahi kusikia aliwahi kwenda Mirembe, aliwahi kufungwa kamba akapelekwa Muhimbili, mfuatilieni vizuri sana. Ukisharukwarukwa na akili mara nyingi huwa inajirudia, hata kama ulipona. Tuwe na mashaka naye, wana CCM wako wengi. CCM oye! Jambo la nne, mgombea wa CCM asiwe na sifa ya kupokea na kutoa rushwa. Tumesema rushwa ni adui wa haki, sitopokea wala kutoa rushwa. Mgombea wetu tunayemwandaa hakiwa na hizo sifa na zikathibitika, anaenda kuenguliwa. Na wanaomwengua sio sisi kwenye vikao vyetu vya uteuzi, ataenda kukumbana na jaramba la wapinzani. Yaani bora sisi kwenye vikao vyetu vya uteuzi tukaelezana mapema kwamba mgombea huyu ana A, B, C, ili tuweze kuchukua hatua kabla hatujaenda kuchukuliwa hatua na wapinzani. Imeandikwa swali kabla huja swaliwa. CCM oye! Tunaelewana? Tunaelewana wana Manzese? Tano, asiwe mkwepa kodi. Mgombea wetu Ana asset zake, ana majengo, ana biashara nyingi kwenye mtaa wetu ama maeneo yoyote, lakini ni mpinga kulipa kodi. Huyu ni mhujumu uchumi wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hafai. Sasa haya mambo nawaeleza nyie mapema, kwa sababu ndio mnaenda kwenye vikao vya uteuzi, kwenye vikao vya mapendekezo, vikao vya maadili. Ndio maana kila kada imepita hapa ili kuweza kuwakumbusha nyie, msije mkatutengenezea ajali sie mbele. Mmetuletea watu wa aina hiyo tukaona mmependekeza, na sisi tukaheshimu mapendekezo yenu kwa sababu nyie ndio mnawafahamu sana zaidi yetu sie. Baadaye tunaenda kukatiwa rufaa. Tuwaombe sana, hakikisheni mgombea anayekuja kuchukua fomu mumfuatilie, mtambue analipa kodi ya majengo. Na kwa wakati huu natambua kodi za majengo zinalipwa kwa utaratibu wa umeme. Ukinunua umeme ujue umelipa. Huyu kwenye kodi ya majengo atakuwa analipa moja kwa moja. Lakini je, kama ana biashara kubwa kubwa analipa mapato huyu? TRA anailipa kweli kweli? Ana vyombo vya usafiri, kuna bima mle, kuna mapato yote anakatia kwenye vyombo vyake vya usafiri? Tumfuatilie mtu wa aina hii, tukijiridhisha yuko vizuri, huyo atakuwa na sifa.